Habari mdau wa Della Media Production, na moja kwa moja kwa siku hii ya leo rasmi ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2015, baada ya kumaliza uchaguzi mkuu na watu kupiga kura, moja kwa moja tumsikilize Jaji Lubuva akimtambulisha rasmi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amepitishwa kwa kura nyingi za wananchi.
Ninatangaza rasmi matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2015 kwamba: 1. Mheshimiwa Dr. Magufuli John Pombe Joseph amechaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 2. Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu amechaguliwa kuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Waheshimiwa viongozi wa vyama, viongozi wengine, waandishi wa habari, huo ndio mwisho wa shughuli yetu muhimu jioni hii. Kilichobaki sasa hivi kufuatia matangazo niliyotoa hapa ni kutolewa vyeti kwa huyo ambaye ameshinda pamoja na mgombea mwenza, shughuli ambayo itafanyika kesho, na nitamuomba mkurugenzi atangaze kesho ni wapi na saa ngapi. Lakini hadi hapo, kwa upande wangu, kwa niaba ya tume, huo ndio mwisho rasmi wa shughuli ambayo tumekuwa tukifanya kwa muda wote baada ya uchaguzi wa siku hiyo. Kama tulivyosema mwanzo, ni kwamba shughuli yote imefanywa kikatiba, imefanywa kisheria, na kila mmoja ni washukuru wote ambao tumeshirikiana nao hadi kipindi hiki. Kwa hiyo nitamruhusu mkurugenzi atutangazie kesho shughuli ya kukabidhi vyeti itafanyika saa ngapi na wapi. Vinginevyo nawashukuru sana, asanteni.
Hongera sana kwake Dr. John Pombe Magufuli kwa kuteuliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Adela Kavishe. Tukutane tena wakati mwingine kupitia Della Media Production.